Daraja la Simiyu lililopo wilayani Magu katika barabara kuu ya Mwanza Musoma litalazimika kufungwa kwa muda kupisha matengenezo makubwa ya maboresho. Hayo yamesemwa leo na Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella akiwa darajani hapa akirejea jijini Mwanza akitokea mkoani Simiyu kumsindikiza Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu aliyewasili kwa ajili ya ziara ya siku 3 kuzindua shughuli mbalimbali za maendeleo, ambapo atahitimisha ziara yake tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kitaifa mkoani Simiyu. Mheshimiwa Mongella, baada ya majadiliano ya kina na Injinia Marwa Rubiria ambaye ni meneja wa TANROADS mkoa, ameamuru vibao vya kutoa tahadhari kusimikwa katika eneo la Lamadi na Serengeti ili kuwapa fursa wasafiri kuamua kuendelea na safari katika mida hiyo, kusubiri au kutumia njia nyingine mbadala.
Kwa nini sio saa 2 mpaka saa 11?
Inawezekana? Inawezekana.
Ili hata kama kuna watu wanatoka shule sijui nini wanafanya zile huduma za kawaida, wao wanaweza kupita, kwa sababu tu ili tusitengeneze mkwamo mkubwa wa maisha.
Au tufanye saa 3 mpaka saa 12.
Saa 3 Saa 12 watu wameshaanza maisha. Tufanye mpaka saa 11. Unajua mimi mwenyewe naamkaga saa 11 kamili.
Sawa.
Saa 12 nakuaga nimeshatoka. Kwa hiyo yani na imagine tu hata mtoto anayewahi shule. Yaani mimi nafikiri saa 3 mpaka saa 11.
Sawa.
Lakini kwa siku ngapi sasa?
Kwa siku 10. Sababu kazi ni nzito.
Kwa maana yake tutakuwa tunafunga saa 3, saa 11 tunafungua.
Yeah. Tutakuwa tumebadili kama ni vyuma viwili na deki yake. Tunasubiri tena jioni. Tunabadili deki nyingine mbili.
Contractor ndio anafanya hiyo.
Ya, tunaye mkandarasi ambaye ndio tunakwenda kung'oa vile vyuma vingine kule.
Na ndio atakuja kufunga hapa.
Ndio mashine ambayo itakuwa inatumika kuvibeba. Hiyo crane kubwa hiyo.
Ni nani, Casco?
Hapana, anaitwa Segerili. Amefanya kazi karibu kwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo, kwa ana uzoefu naye.
Hapa hapa. Kwa hiyo ana uzoefu naye. Yuko wapi mtu mwenyewe?
Kuna vifaa bado anachukua mjini na gari nyingine imekwisha kwenda Rubana kule.
Kwa hiyo inaanza lini sasa?
Kule kudemolish tunaanza leo.
Yaani kazi ya leo hii.
Vile vyuma vikishakuja kama ni kesho vikipatikana bado.
Kibali kimeshatoka?
Lakini nategemea leo kitatoka.
Wanasemaje?
Na kibali kikitoka tunataka angalau tuwe na siku moja ya kuwatangazia watumiaji.
Hata siku 2.
Siku 2 mkuu, kwa hali hii tunaona kama itakuwa riski. Tungependa tuanze mapema.
Tuweke ubao huku mkubwa.
Tutaweka vibao Lamadi kuwajulisha na huku tutaweka tena kibao kingine.
Injinia Marwa amesema kwa wale watakaokuwa na dharura kwa muda huo uliotengwa kwa ajili ya ukarabati, hususan magari madogo, mfano kupeleka wagonjwa Bugando, safari au shughuli binafsi, watalazimika kupita Ng'aya na kutokea Bariadi. Magari makubwa yakiingia Lamadi yatalazimika kupitia Bariadi, Maswa na kutokezea Mwigumbi.
Kwa magari madogo wanaweza wakapita salama Ng'aya wakatokea Bariadi. Magari makubwa yatalazimika kwenda, wakiingia Lamadi na kwenda Bariadi, Maswa, wanatokea Mwigumbi kama itakuwa ni lazima.
Kwa maana usiku.
Kama kuna mtu labda ana mgonjwa analetwa Bugando.
Lakini inabidi tuandikie barua wakuu wa mikoa Simiyu, Mara, tuandikie barua ili nao watoe tangazo kwa watu wao.
Okay.
Tusiblock hapa karibu, yani sio paka mtu afike hapa ndio anakutana na hili zahama.
Sawa. Sawa.
Yani tu block kule mbali ili mtu eneo ambao kuna space ya kugeuzia.
Sawa. Sawa.
Ili hapa space ya kugeuzia sio nzuri.
Sawa.
Tunaweza kuja kusababisha ajali zingine.
Sawa.
Lakini hata huku tu block pale kwenye way bridge pale.
Sawa.
Ikifika time hiyo pale kwenye mizani ya kutokea Magu pale ndio tu block ili watu wanageuzia kule.
Mizani. Ndio. Sawa.
Basi sawa.
Asante.
Manake mwanzo tulitaka tuone ili tusipate kigugumizi, manake unajua hapa tumesimama dakika 5 tu.
Ndio. Ndio.
Tizama hiyo traffic.
Ni kweli.
Yaani manake hapa watu wakisimama saa nzima hapa, manake hatutalala.
Ni kweli.
Na bahati mbaya siku hizi watu wameingia kwenye speculation. Saa zingine watu hawajui hali halisi ni nini. Lakini vile vile saa zingine wanalalamika kwa sababu hawajui tatizo ni nini. Sasa mtu katika eneo ambalo ufafanuzi haujawa mzuri, kila mtu anatoa la kwake, lakini hii ni nzuri sasa watu wamejua.
Yeah.
Kwamba daraja letu la Mto Simiyu lina changamoto, lakini kazi itakuwa inafanywa kuanzia Jumapili kwa siku 10. Tutafunga kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi kupisha kazi ya matengenezo. Kwa hiyo tunaomba na wanahabari mtusaidie kufikisha ujumbe ili kusitokee upotoshaji. Watu wakafikiria tu kila mtu akaibuka na la kwake. Hapana, ni kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Lakini daraja hili serikali ina mpango wa kujenga daraja jipya, na design na upembuzi vilishafanyika. Kwa serikali iko kwenye mpango wa kupata hela tu kujenga daraja jipya. Kwa hiyo hizi ni hatua za muda mfupi. Kwa hiyo ijulikane njia hii itakuwa wazi kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 3 usiku kwa siku 10. Tunaanza kulifunga Jumapili usiku saa 3. Kwa hiyo ni vyema hili likawa clear, likaeleweka vizuri ili kuondoa upotoshaji. Na nyinyi wenyewe mmeona hali halisi ilivyo. Ni afadhali hiyo kero ya muda mfupi iwe inapatikana usiku, na ndio maana tumeweka usiku ili mchana watu wajipange wafanye shughuli zao kwa amani. Ili kuepusha madhara makubwa zaidi yanaweza kutokea huko baadaye.
Kwanza wembamba wa daraja, na pia pale tunabeba abiria tunasafirisha, yaani jinsi linavyoonesa hata na sisi wenyewe tunaogopa. Serikali yetu tunaiamini, kwa hiyo tunajua tu itafanyia kazi hilo swala. Ufinyu wa daraja, yani kwenye kupishana, hiyo ndio changamoto kubwa.
Kwa majina naitwa Hassan Deusi, ni mkazi wa Bariadi mkoa wa Simiyu. Kwa ujumla tu daraja letu hili kwa vile limeharibika, ina maana huduma ya mikoa miwili, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Labda tu kwa vile serikali sasa ya awamu ya tano, najua kwamba ni serikali ambayo iko makini, itusaidie kwa namna moja ama nyingine kwa ajili basi ya kuboresha daraja hili ili tuweze kupata huduma. Maana wananchi, mfano kama sasa hivi dakika 5, lakini gari zimejaa, zimekuwa nyingi kupita kiasi. Na kama alivyokuwa anasema kiongozi kwamba magari ya kutoka Musoma yazunguke Lamadi Bariadi yapitie Mwigumbi, ina maana inakuwa ni ruti ndefu sana kiasi kwamba mwananchi ataumia, kwa sababu gharama ni nauli ndefu sana kwenda Shinyanga, akaje Mwigumbi, Mungumarwa, aje Mwanza, inakuwa ni ruti ndefu. Labda kwa vile kuna barabara nyingine hapa ya kupitia Bariadi kuja Nguliati Magu, kidogo inaweza ikasaidia. Labda kitu kingine ambacho mimi ningeweza kuona busara zaidi kwamba hawa wenye makampuni wasafirishaji, kwa vile basi makampuni yana magari mengi, labda wafanye tu njia mojawapo kwamba magari ya kutoka Mwanza yalete abiria mpaka hapa darajani, na ya kutoka Musoma yalete tena mpaka hapa, ili kusudi abiria kutoka Musoma pande gari nyingine, maana kupita kwa miguu inapitika hii barabara, hii daraja inapitika kwa miguu. Labda hiyo inaweza ikasaidia kulikoni basi kuzunguka Shinyanga. Kaka ni mbali.
Kwa jina naitwa Lucia Isa. Tunaomba serikali tusaidie kututengenezea daraja letu la Simiyu kwa sababu ni bovu. Tunapata shida tukiwa tunapita na mizigo, tunatoka mashambani. Unajikuta chakula unaweza ukamwaga hata hapa darajani, unaogopa kwa sababu ya kunani. Kitengenezwa litatusaidia kwa sababu limekuwa liko imara.
Kwa majina naitwa Geoffrey Josefu, ni mkazi wa Arusha na ni mtumiaji wa hii barabara mara kwa mara. Kurekebisha ile daraja itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu tusiporekebisha ile barabara ikaja kuharibika, ina maana mawasiliano yatakuwa hamna, alafu tutashindwa kufanya biashara wakati mwingine. Na hii barabara inaunganisha kati ya Musoma na Mwanza ili kufanya biashara iende vizuri.
Daraja la Simiyu lililopo katika mto Simiyu lilijengwa mnamo mwaka 1962 na sasa linatarajiwa kuanza kufanyiwa ukarabati mara baada ya kuonekana kuwa na kasoro kadhaa.
Azee, sio siri, hili daraja kwanza ni muda mrefu sana uimara ulianza kupungua, lakini kwa tukio niloliona leo hapa, mimi mwenyewe nashukuru Mungu kwa sababu itaniondolea hofu muda wote nitakao kuwa nimepita, hata kama maji yanakuwa yamejaa inakuwa ni rahisi, hainipi tena hofu kupita hii daraja, kwa sababu itakuwa limesharekebishwa na limekuwa ni zuri pia.
Hii ni GSengo TV.